Kwenye makala ya Tembea Kenya juma hili tunaangazia historia ya mbinu mbalimbali zilizotumiwa na Wareno na Waingereza kwenye jengo la Fort Jesus huko Mombasa zaidi ya miaka 500 iliyopita katika vita vya kuumiliki ukanda wa bahari Hindi kabla ya ukoloni. Lakini kama inavyobainika ni kwamba wakazi wa pwani hawajaikumbatia ile historia iliyoko karibu nao mithili ya pua na mdomo. Kwa nini? Tazama. Karibu katika makavazi ya Fort Jesus. Hii leo mwenyeji wangu ni Mzee Mohamed Kale Mau. Umri wake wa miaka 60 umenipa hakikisho la anayonidondolea.
Portugizi kabla hajajenga ngome, yeye lengo lake la kwanza ilikuwa ni mambo ya kibiashara. Na biashara ilikuwa ni kuhusu mambo ya utumwa. Ushaelewa?
Katika bahari Hindi.
Katika bahari Hindi. Kimataifa 12 ambao walikuwa hapa pwani. Ndio hao walikuwa wenyewe wenye mji kabisa hapa. Sasa baadaye walipokwenda kuomba msaada kwa sultani kule, sultani hakukataa, akamwambia sawa, madamu umekuja kuomba msaada, mimi nitawapatia, nitakuja na majeshi yangu hapa tupambane na hao Wareno kuhusu hiyo habari ya hiyo property yenu, tuangalie itakuwa vipi.
Oman akaja.
Mwomani akaja sasa.
Akaja wakati gani? Ilikuwa mwaka gani?
Alikuja mwaka wa 1698 alikuja hapa.
1698.
98. Hii kwanza ni Mwingereza, si Mportugizi.
Hii ni ya Mwingereza.
Maana yake hii ni short range.
Naam. Mreno alitumia mizinga mirefu na mipira ya uzani wa kilo 10, ya Mwingereza ikawa mifupi na mipira ya uzani wa kilo 4 pekee.
Mwingereza alikuja hapa baada ya kuwa Mportugizi na Mwarabu washaondoka. Mwingereza alikuwa mtu wa mwisho kuja East Africa. Mportugizi alipoondoka hapa, Mwarabu ndo alikuwa tayari ashatake hapa kwa miaka 2 na miezi 9.
Naam.
Ilikuwa the siege by Arabs hii place. Baadaye kuondoka Mwarabu, sasa Mwingereza ndio akawa yuingia sasa.
Shaibu huyu ananiarifu kuwa baada ya vita kutamatika mwaka 1895, Sultan Mwarabu aliingia kwenye mkataba na Mwingereza atawale bila kuharibu chochote.
Ilikuwa ikitobolewa pengine kwa kuweka hizi mishumaa.
Hata hivyo, ukwasi huu wa historia unaonekana kuwakwepa wengi wa pwani
Yaani ni 14 meter underground.
wanaolikodolea macho jumba hili kila kuchapo. Kwa nini?
Fort Jesus ni ile naijua. Sasa mimi nilipe niingie Fort Jesus nifanye nini? Napajua tayari. Sasa wengi wao wana ile kuassume kwamba ni mahali washapaona wanapajua, lakini hawajaingia ndani wakajua kilicho ndani ni nini.
Sababu ya shughuli tu za kikazi pia ndo zimenifanya sijafika muda mwingi, sijafikiria kuja hapa sababu pia ya mahangaiko ya maisha.
Hizi na sababu nyinginezo zimeifanya kaunti ya Mombasa kuzinduka na kushirikiana na mashirika kama benki ya Barclays kwa mshahamu ya watu mbalimbali kuikumbatia historia ya hapa. Miaka 500 baadaye, jumba hili bado limesalia na ukwasi wa historia ya uchumi, siasa na tamaduni, ila wenyeji hapo wanaomba kujitokeza zaidi ili wajue historia yao. Lofty Matambo, KTN News, makala ya Tembea Kenya kutoka Fort Jesus, Mombasa.